Na huu mwezi mtukufu katika ligi ya msimu huu hamna mpira mbovu kama wa leo. Yaani mpira mbovu mbovu kabisa.
Kwani ubovu wake leo ulikuwa
Yaani nyuma mwiko hovyo. Azam nao
walikuwa wanaogopana, mpira unacheza katikati tu. Timu inacheza katikati, iende mbele rudi nyuma.
Sasa wewe unataka icheze wapi?
Washambuliane. Tuone unamtafuta mtu kulini kwake.
Sasa huwezi kushambuliana
Wale walikuwa wanacheza katikati, Yanga anamuogopa Azam, Azam anamuogopa Yanga. Wakawa wanacheza katikati.
Bila mipango.
Unajua shida nini?
Unataka kushambulia bila mipango.
Sasa ndio hiyo anachosema huyu kwamba mpira huu mbovu, walimu wa mabenchi ya ufundi ya timu zote mbili walikosa mbinu, wamekosa mipango.
Alafu kitu kingine, nakwambia kitu kingine.
Game plan walikuwa hawana.
Mashabiki na wanachama wajue na Watanzania kwamba wachezaji wa Azam wengine wana mahaba na nyuma mwiko. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Kama kweli wangecheza kimpira, leo Azam ilikuwa timu ya kushinda.
Hebu tuzungumze.
Leo kama wangecheza kimpira kweli, lakini hao kule kuna Azam pale kuna watu wana mahaba na nyuma mwiko. Huo ndio ukweli.
Au sababu wewe alitoka kukufunga.
Sio hivyo. Huo ndio ukweli. Leo unaona kuna mchezaji mmoja mwandishi karefu karefu cheusi kile. Yaani hakina hakijui mpira kabisa.
Yaani sio muingiza wa nini yule
Mpira.
Yaani yule kamuingiza sio wa nini yule forward. Yaani
Sasa kweli mchezaji kama umesajiliwa afu mchezaji wa nje unacheza vipi?
Alipo hela nyingi.
Ndio maana nakwambia wana mahaba na nyuma mwiko.
Tunakubaliana leo tunazungumza mpira, si?
Ndio hiyo tunachoongea ni ukweli.
Sawa. Young Africans wanalalamika wamenyimwa penalti leo.
Ile Ile wamenyimwa.
Hiyo wamenyimwa. Wamenyimwa. Ile wamenyimwa ndugu waandishi, wamenyimwa.
Nyuma mwiko.
Ile penalti halali.
Alafu man of the match. Man of the match.
Hamna penalti, hamna penalti.
Alo wangempata yule mzee Pacome.
Penalti hakuna.
Yule mzee Pacome ndio angekuwa man of the match.
Babu Pacome.
Dakika chache leo. Dakika chache leo ameonyesha vitu vya
Yule unajua yule ngoja nikupe, ngoja nikwambie.
Dada yetu aendelee kumaliza ule mpira, aendelee kumaliza mpira, tuna hela yake.
Ngoja nikwambie, ngoja Ngoja nikwambie.
Sawa, sawa.
Yule Yule Ivory Coast alikuwa anamweka Pacome huyu mzee huyu.
Dada aendelee kumaliza mpira Pacome.
Alikuwa anamweka bench Anset Aura. Unaelewa hilo? Aura alikuwa anakaa bench pale.
Pacome.
Aura Pacome alikuwa anamweka. Wewe Pacome kwa mchezo. Inacheza mpira kweli yule.
Ah, bwana wewe.
Pacome kwa mchezo.
Mbona kama unaongea kiutu uzima?
Pacome sio mchezo.
Unajua huyo?
Wewe uwanja wote unashangilia Pacome akigusa mpira.
Kugusa mapira.
Yaani katika timu ya nyuma mwiko anayeguswa mpira Pacome akigusa mpira tu uwanja utaona unashangilia.
Unashangilia.
Yaani hawana mchezaji mwingine wao. Wao wana Pacome tu.
Hata Dube hafai.
Sasa aende akajiulize kwamba Aura alikuwa anakaa benchi au yeye alikuwa anakaa benchi. Ndio jibu atapata.
Ameshafumbua fumbo.
Ndio jibu atapata kwamba nani alikuwa anakaa benchi. Aura au Pacome. Pacome anafunga magoli gani?
Kamuuliza Singida.
Amefunga magoli gani? Leo alikuwa anarukaruka tu.
Kamuuliza Singida.
Akiguswa yuko chini. Ndio maana nakwambia man of the match Pacome leo.
Pacome unaisha na dada.
Kabisa.
Dada aendelee kumaliza mpira dada. Dada aendelee kumaliza mpira dada yetu.
Bwana nyinyi mmewakimbia TRA kule madimbwini.
Hapana.
Kwani sisi
Masika.
Yaani sisi tulikuwa tayari kucheza nao.
Ndugu mwandishi,
Wakimbie.
Ndugu mwandishi, nakwambia yule TRA.
Sasa ni Simba kuna timu ya kuikimbia? Hamna leo.
Sikiliza. TRA anasema tumemkimbia.
Hamna. Hamna.
TRA anasema tumemkimbia.
Huo ndio ukweli.
Tarehe 22 anakuja Meja Isamuhyo. Anakuja Meja Isamuhyo. Sasa ile balaa aloleta pale kwa sababu yeye anaweka maji. Maji kila sehemu ana mganga wake wa kuleta mvua. Sasa hii biashara ya kuleta miti kwa ilichwa hii. Sasa tarehe 22 tena mganga wake naye ahamishe tena mechi. Tunamwambia mganga wake ahamishe mechi. Tarehe 22 yule TRA lazima alipe kodi.
Sawa. Unawaambia nini sasa nyuma mwiko?
Nyuma mwiko watengeneze timu.
Warudishe kombe, warudishe kombe aloiba.
Watengeneze timu. Timu hawana.
Yaani mwenzako mwenzako anautafuta ubingwa wa mara tano.
Timu unajua leo mimi nachosema, sikiliza mwandishi.
Nyuma mwiko arudishe kombe aloiba, arudishe mwenye kombe lake kisha kuja.
Mwandishi sikiliza. Leo
Alisalimisha kombe kituoni mwenyewe.
leo
Yanga ishakufa.
Yaani
Kombe aloiba alisalimisha kituoni.
Jamalini, sikiliza.
anaongoza ligi leo
Sikiliza leo
Timu mbovu
atengeneze timu.
unajua nini?
bwana ile.
Sikiliza leo unajua nini? Leo nyuma mwiko yani yale maelekezo ya bodi ya ligi
Wametunyima penalti yetu bwana.
Hakuna penalti, hakuna penalti.
haikufanikiwa leo. Umesikia?
Hakuna penalti.
Haikufanikiwa leo. Yale maelekezo yale wanayopewa na bodi leo haikufanikiwa. Leo marefari waligoma kuwasaidia.
Sawa, tumalize.
Leo nyuma mwiko yani waligomewa na bodi ya ligi, Na waligomewa na marefari.
Muhindi, tumalize, wewe Simba, wewe Simba. Ile penalti sio penalti?
Hakuna penalti.
Penalti wapi bwana, na wewe wanaruka tu bwana.
Marefali leo, Marefali wamecheza sheria 17 za mpira. Leo wamecheza sheria 17
Leo mpira umechezwa kwa haki.
Na tunataka marefali wachezeshe hivi. Wachezeshe hivi. Sio kuibeba beba Yanga. Marefali wachezeshe namna hii. Na kama wanachezesha namna hii, Yanga hana goli. Kutoka hapa.
Yaani sisi leo tumeridhika na maamuzi.
Yanga kama anachezesha hivi. Yanga kama anachezesha hivi.
Kabisa kabisa. Leo ilikuwa fair play. Ndio maana nakwambia leo maelekezo ya bodi na ya marefari yamefeli.
Hakuna.